Tunasoma Ezekieli sura 37 mstari wa 1 hadi 10. Tuangalie namna Bwana alisema na Ezekieli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Bwana anamuuliza nani? Ezekieli. Tusikie sasa, Ezekieli naye alikuwa mjuaji wa yote au naye alikuwa na humbleness mbele ya Mungu, kutaka kuonyesha kwamba hajui lolote, Bwana ndiye anajua. Tunasoma namna Ezekieli alivyomjibu Bwana, sababu Bwana alimuuliza eti, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu. Hilo ndilo jibu la Ezekieli kwa Bwana. Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Amen. Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 7. Basi nikatoa unabii kama hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. 9. Ndipo akaniambia, utabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu wasema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu, na Bwana tukuzwe, na jina la Bwana libarikiwe. Huu ni unabii ambao Yesu Bwana anampatia Ezekieli, lakini mbele ya kumpatia kwenda kufanya kazi alimuuliza ajue kama, ili amsikie, je, huyu hataenda kulikoroga jambo huko, hataenda kufanya yake huko, au atashikamana na neno langu? Akiona watu wanamuinua wanamtapa, akikutana na watu ambao watamshawishi, akikutanana na watu ambao watamuinua na kumtukuza, akikutanana na watu ambao watakwenda kumuzogelea wamuonyeshe hili na lile na madini na mengineyo, ye huyu hatabadilika. Ngoja ni mswali nione kama hataleta ujuaji. Akamwambia, mwanadamu wewe ambaye unavaa mwili wa nyama wa kuchoka na madhaifu, je, wajua kwamba mifupa hii yaweza kupata uhai, yaweza kupata uzima? Je, wajua kwamba mpagani ambaye yuko kwenye vilabu anaweza kupata uzima?
Je, unajua ya kwamba mtu ambaye ameharibikiwa na maisha, Mungu akimuinulia mkono wake anaweza kupata wokovu na uzima halisi? Je, unajua, unaamini ya kwamba yule aliyekaliwa na madini na madhehebu, mkono wa Bwana unaweza kumgusa akatoa ule uaminifu wake kwa dini, ile mabilifas zake kazitoa kwa dini na dhehebu, akamkubali Yesu? Yawezekana hayo. Je, unajua nchi iliyokandamizwa na vita na maafa? Je, unajua mimi Bwana nikisema kwamba amani iwe, inaweza kuwa? Je, kama vile mtumishi wa Mungu alienda, watu wakamlilia, wakasema hii nchi yetu inazani mapooza tu, ni mapooza, lakini tunajua Mungu naye muamini anaweza kutusaidia na jaribu hili tukaweza na sisi kupata maji mazuri. Ati mtumishi wa Mungu akaweka chumvi, akaweza kuleta maji yale kubadilishwa yakawa mazuri. Bwana kamuuliza Ezekieli, unajua wewe mwanadamu ambaye umevaa mwili wa kuharibika, ambaye unajikamata, mwanadamu anajikamata ni mjuaji kuzidi aliyemuumba, unajua kama mifupa hii ambayo nimekuleta kwenye bonde linalojaa mifupa mikavu mikavu, imekauka, imenyauka. Je, unajua kwamba hii mifupa kwa uwezo wangu inaweza kuongea, inaweza kusimama, inaweza kuwa na uhai? Neno zuri ambalo huyu kaka alijibia. Huyu kaka yangu Ezekieli akajibia neno nzuri sana, akasema hivi, Bwana wewe wajua. Hivi ndivyo mtu wa Mungu anapaswa kujishusha. Hivi ndivyo Bwana anataka tuwe humble, tuwe wanyenyekevu namna hii. Tusijijue kwamba tunajua kila kitu. Ukitaka kuonyesha hilo dhehebu liko linakudanganya, liko linakupeleka jehanamu, basi anaumia, hata kukusalimia hawezi kukusalimu tena. Lakini sasa Bwana hakutuitia marumbano, alituitia ni amani. Alituambia kwamba ukisema wasipokupokea, kunguta miguu yako viatu wende, ukipokelewa haya. Lakini Bwana tusaidie tuwe kama hivi. Huyu ndugu Ezekieli alisema mimi sijui, lakini wewe naamini kwamba unajua. Hii ndiyo imani Bwana anataka tumwaminie Yesu Kristo. Tuache kujiaminia wenyewe, tunaweza kuharibu mambo na yalikuwa mazuri. Lakini Yesu Kristo alituambia atatutumia msaidizi. Tukijiona kwamba na kujiamini kwamba tunajua kila kitu, manake tunamnyima Roho Mtakatifu kazi na nafasi ya kufanya yaliyomleta, naye ananyamaza na kaa kimya. Lakini tukimwambia Roho Mtakatifu mimi sijui lolote, atafanya kazi ya kutupambanulia na kututafsiria. Lakini tukimwonyesha tunajua hivi dini limesema, basi kwisha, tumejua, basi Roho Mtakatifu manake mmemwambia anyamaze, na yeye huwa hakazi, ananyamaza. Lakini kumwambia mimi, ukimwendea Roho wa Mungu namwambia mimi sijui lolote, hizi zoruba, hizi shida zinanitesa ni kwa nini? Kwa sababu kuna yale Biblia inasema ya kwamba kuna mengine ambayo tunapitia ni Bwana ameyaruhusu. Kuna majaribu na magumu tunayapitia, Bwana ameyaruhusu. Lakini ikiwa kama Bwana hakuyaruhusu, kwa nini ufe nayo? Mwendee Roho Mtakatifu, mwambie. Ndio maana Yesu akasema wakati Martha na Mariamu walikwenda kumuuliza Bwana Yesu kwamba ndugu yetu anaumwa, rafiki yako, Bwana Yesu alimjibu namna gani? Alisema ugonjwa huo hauko wa mauti, bali ni wa kuleta utukufu kwa jina la Bwana. Lakini sasa akangoja na kufa, lakini utukufu ulikuja kudhihirika wakati ambao Yesu alimfufua Lazaro. Kumbe kuna mengine magumu na majaribu tunayapitia, tunayapakia ndani, tunakawia ndani. Kumbe Bwana yuko anatuivisha, anataka tuonyeshe kweli tunaendelea na kuzingatia kumpenda, tutazingatia kumsema, tutazingatia kumtamka, tutazingatia kumtaja mbele ya watu, hata tunaaibishwa, tutazidi tena kumhubiri huyu Yesu, au tutavunjika moyo tuseme basi Bwana hakunipigania, kumbe sasa na mimi naviacha, yawezekana Mungu haiko pamoja na sisi. Hapana, onyesha upendo, Onyesha upendo kwamba unang'ang'ania, unazidi kumpenda Bwana Yesu kuliko vitu vyote, kuliko hata hiki kimwili cha kuoza tunavaa. Wakati mmoja nilipita katika mapito magumu mazito kweli kweli kweli, mpaka nikasema Bwana, nikaanza kujilaumu mimi mwenyewe, lakini nikamkaribia Bwana. Nilipomkaribia Bwana, nikamwonyesha Bwana, mbona magumu na mateso yamenipita. Sasa Bwana, naomba uniambie ikiwa kama kuna mahali nimekukosea. Bwana, nijulishe ili niweze kupiga hatua ingine ya kujinyenyekeza na kutubu mbele zako. Bwana akanyamaza kimya kwa kipindi hicho. Pamepita miaka kadhaa. Basi ndipo nilizidi kumkaribia Bwana, nikamlipisha kama vile alisema tumuombe, tumkumbushe naye atatukumbuka. Nikamwambia Bwana hili neno ambalo liko katika Biblia. Nikamwambia Bwana, mjane mmoja, Biblia inasema kuna mjane ambaye alimwendea kadhi. Yule kadhi alikuwa hakuamini Mungu na alikuwa hawajali watu wake, lakini alipomwendea mara kwa mara, ule mjane hakuchoka, alizidi kumwendea yule kadhi kwa kumuomba haki yake kwa adui yake, kwa adui zake. Neno linasema ya kwamba yule kadhi alipoona namna yule mjane anamtesa na kumuuzi, saa yote anagonga kwenye mlango, saa yote anagonga na bisha, anagonga na bisha bila kuchoka, bila kuregea. Yule kazi alisema, hata kama simujui Mungu na hata kama simuheshimu Mungu na hata kama siwajali watu ninaowaongoza, lakini ikiwa wengine huwa wanaona nikifanya ugumu na utata wa kutokuwajibu, wanavunjika moyo, wanakata tamaa, wanabakia manyumbani kwao, lakini huyu mwanamke ni kiboko yao, nimekutanisha. Huyu mwanamke ni kiboko yao. Huyu nisipompatia jibu, nisipompatia haki yake kwa maadui zake, huyu hata nipa usingizi, hata niacha nipumzike. Ati ile yule kazi ndipo alikuja kufanyaje? Akaamua kumpa yule mjane haki yake kwa waadui zake. Nikamwambia Bwana, hili ni neno lako, wala sio la binadamu, wala sio la shetani ambaye anayetuwinda usiku na mchana. Hili ni neno lako, na mimi nimekuja kukukumbusha kwa ajili ya neno lako. Sasa nilipokwenda mara kwa mara nikimuuliza Bwana, Bwana akanyamaza. Maana kuna kipindi anaweza kunyamaza ukajiswali maswala elfu, ukasema yawezekana Bwana amenitupa na kuniacha katika mikono ya watesi. Lakini wakati nilizidi kumkaribia Mungu na kumsihi na kumplizi na kumbembeleza bila kuchoka, Bwana akaja kunionea huruma. Maana ametuambia kwamba hatupewi kwa sababu ya kuomba sana, hapana, ni kwa neema yake tu. Lakini anatuambia tuombe bila kukoma, tuombe kwa bidii. Bwana akanipatia, akanionea huruma. Hakika niliona ni huruma za Mungu tu ndio zilinikumbuka. Bwana akaja akanitokea hapo. Sasa na mimi nimeshakuwa kama vile nimekata tamaa na kuanza kujihukumu na kuanza sasa naanza kuwapatia watesi wangu rezo. Ninaanza kuwapatia watesi wangu rezo na kuwapatia fursa ya kuona kwamba labda wao ndio wako sahihi. Lakini nikijipiga konde moyoni mwangu, najisikia niko connected na Roho wa Bwana. Sasa nasema kuna kitu gani ambacho Bwana amegairi mpaka anifanya namna hii? Nikamlilia Bwana, Bwana akanihurumia, akaja kujifunua kwangu. Hakika Mungu anaongea. Hakika wewe ambaye umekata tamaa, Mungu anaweza. Aliswali zamani, anaswali na leo atazidi kuswali. Alijibu zamani, anajibu na leo na atazidi kujibu. Alitenda zamani na leo anatenda na atazidi kutenda hata mwisho wa dunia. Ndipo Bwana akanihurumia, akanijia. Hakika nilikuwa nimevunjika moyo kipindi hicho, Lakini Bwana akaona namna nimegangania kuonyesha upendo kwake na kuliitia jina lake, akanihurumia, akanionea huruma. Kipindi kimoja tu, hata nimeacha hilo swala, ninaanza kuchukulia maswala mengine kwa kuombea maswala mengine. Bwana kaja kwa sauti ya upole, ya upole ambayo sijui nani anakuwaga na sauti ya upole kama hiyo. Bwana akanijia kwa sauti ya upole, kwa sauti ya upendo, kwa sauti nakwambia, sijui ninaweza kupimanisha upendo na upole wa namna huo kwa namna gani. Upole na upendo ambao uko extraordinary. Ndipo akaja akaniambia, mbona una maswala mengi? Acha kujiswali, acha kujiswali maswala mengi ya namna hiyo. Sasa Bwana na utishio kuzidi vyote vinavyotisha. Unaweza kusema kama uko kwenye jaribu, unaweza kusema Bwana akinitokea, akinijia, nitamuuliza hili swali, nitamwambia hivi na hivi na hivi, nitamuuliza hivi na hivi. Lakini akikutokea, hakika kinywa kinakuwa kama vile kimejaa maji, huna hata la kutamka, maana Bwana anatisha kuliko vitu vyote na watu wote. Alafu Bwana aliponijia akaniambia kwa sauti ya upendo na upole, akaniambia, nimeona maswala mengi ambayo unajiswali kwamba je, umenikosea? Hapana, hujanikosea, hukunikosea, lakini umejiswali maswala mengi. Leo nimependezwa nikupatie jibu. Umeumia kweli, umeumizwa, ninaona na ninajua, lakini jinsi, tazama vazi lako. Nikaangalia vazi langu nililolivaa, akiwa ananiambia, akaniambia, angalia vazi lako hili unalolivaa, unaona namna linavyokaribiana na mwili wako? Nikasema ndiyo. Hapo sasa nimeinama, nimejishusha kabisa. Akaniambia, mimi Bwana wa mabwana niko pamoja nawe kuliko namna hili vazi lako linavyokukaribia mwili wako. Haleluya, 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 haleluya. Na kipindi hicho nilikuwa ningali katika majungu hayo. Sasa Bwana ananiambia kwamba yuko pamoja na mimi zaidi kuliko namna nguo yangu ninayoivaa inavyokaribia mwili wangu. Yeye yuko pamoja nami, ananikaribia, iko pamoja nami kuzidi vazi langu namna linavyokaribia mwili wangu. Naona mtu akivaa nguo, unaona nguo inakamatana na mwili, iko pamoja na mwili, lakini yeye Bwana iko nami zaidi kuliko jinsi nguo inashikana na mwili wangu. Huyu Mungu atasimama na wewe, Mungu wangu leo atasimama na sisi. Nikalitukuza jina la Bwana, nikasema Bwana alipomaliza kuniambia hivyo, amani ndiyo alinitakia, amani. Yaani nijisikia amani kwamba yuko pamoja na mimi, hata kama ninapitia mapito, yuko pamoja na mimi, hajaniacha, hajanitupa. Uko napitia nini mwana wa Mungu? Nini inakukatisha tamaa? Kuna kipindi kigumu unaweza kupitia ndani, unajihurumia wewe mwenyewe, unajikatia tamaa wewe mwenyewe. Shetani anaanza kuonyesha labda ulimkosea Mungu hivi na vile na kile, lakini uko sawa mbele za Mungu. Ukijicheki ndani ya roho yako, ukijikuta kabisa, maana moyo wa Mungu, moyo wa mtu na dhamiri zake ndizo zinazomshuhudia. Nimekosea hata ninafanya sambula au sijakosea. Lakini hata kama unajicheki haujakosea, Una kasauti ka shetani kanaweza kukudanganya kwamba oh, unaona Bwana amekuacha, Bwana amekuacha, ndio maana uko hivi, ndio maana uko na struggle hivi, ndio maana uko nasumbuka na kuteseka hivi. Aliye wa Mungu hauwezi kusumbuka hivi. Jaribu halikukupata wewe, halikukupata wewe tu, ni kawaida ya wanadamu wote. Jaribu lililokupata ni kawaida ya wanadamu sote, lakini jipe moyo, Bwana anakujua na kupenda. Ukijiswali moyoni mwako na kutana uko sahihi, uko sawa na Mungu, usife moyo, usilaumu, usijimalizie maisha, usikate tamaa. Zidi kumkaribia Mungu. Iko siku Mungu atakukaribia akuambie. Acha kukaribisha hizo sauti ambazo zinakuambia kwamba basi umemkosea Mungu, Mungu amekutupa, Mungu amekuacha, Mungu ameku... Hapana. Rafiki za Ayubu walimjia nao kumshawishi, lakini kwa sababu Bwana alikuwa amemuima shetani roho ya Ayubu, ndio maana Ayubu alisimama. Na wewe nakutakia Mungu aifiche roho yako, aime adui zako, aime adui zako roho yako, wasiipokonye katika mikono ya Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakika kuyatenda mapenzi ya Mungu sio kwamba ujiaminie na kujipiga kifuani. Mwachie Roho Mtakatifu, mwachie vyote. Bwana anapendaka tumwachie kila kitu chetu chote, tumhabeye nacho, tumkabidhi nacho. Bwana hapo atasimama, utaona akifight juu yako, akipigana juu yako kabisa. Lakini ukiwa na wewe unajichukia kingine kanguvu kapembeni kwamba kaziada kwamba hapana, na mimi hapa ningali nitafight, nitapigana, atakuacha. Na akikuacha sasa ndio unashindwa. Lakini Bwana Yesu atusaidie ili tujitoe maisha yetu, roho zetu, mili yetu, akili zetu, nafsi zetu, kila kitu chetu tujitoe kwa Mungu vilivyo, kama vile hao wandugu walisema, Bwana, mimi sijui, lakini wewe ndiwe wajua. Ndipo Bwana akamwambia tabiri sasa. Sasa atatumika na wewe unaongali unaaminia dini yako na akili zako na fikra zako na masomo yako. Alipoona namna Ezekieli anasema, Bwana, mimi sijui, lakini wewe ndiwe wajua. Bwana akamwambia okay, tabiri. Kwa sababu umeshaniachia kila kitu, tabiri kwamba hii mifupa itapata uhai. Akatabiri, akafanya vile Bwana alivyomwambia bila kutumainia akili zake. Alipofanya vile Bwana alivyomwambia, ati nyama zikatoka huku na kule, zikakusanyana pamoja, zikaingia katika ile mifupa. Atitabiri tena kwa ajili ya pumzi, akatabiri kama vile Bwana alivyomwagiza. Fanya mapenzi ya Mungu, fanya ambacho Bwana anakuagiza ufanye, atakusaidia, atakupatia ushindi mbele za adui zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Inatubidi kumheshimu Mungu na kumtumainia zaidi kuliko kutumainia fikra zetu. Ndipo utaona mkono wa Mungu kwa ukubwa. Maana Mungu ukimkamata wa kidogo atajidhihirisha kama ni wa kidogo kwako, lakini ukimkamata kwamba ni wa mnene, ni wa mkubwa, anaweza mambo yote na vitu vyote, atadhihirika naye vivyo hivyo kama kwa matendo makubwa. Bwana tusaidie sana. Tutaangalia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 9 1 hadi mstari wa kwanza hadi 41. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, Akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, ndiye. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu,